Hey y'all. So I'm out here in Zimbabwe, in Harare, and look at the grocery store. They got a grocery store.
Kuna hii hapa video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii hasa kule X, ambayo inamuonesha mwigizaji wa Marekani Tiffany Haddish ambaye yupo kule Zimbabwe, bila shaka ni Harare. Ameingia katika supermarket moja, ama kama wao wanavyopenda kuziita grocery stores. So amekwenda hapo, anashangaa kwamba wow, ina maana Zimbabwe, Afrika kuna grocery stores, yani kuna matunda, kuna mboga, kuna nini. Anashangaa yani. Sasa hiki kimewakera sana wa Zimbabwe na South Africa na wengine kwamba ina maana kweli Tiffany Haddish alikuwa anadhani kwamba Zimbabwe ama nchi za Afrika hazina supermarket, hazina grocery stores, kwamba unaweza ukaenda kwenye supermarket ukanunua mboga, vitunguu, nyanya, mahitaji mbalimbali ya jikoni, yani groceries. Kweli alikuwa nadhani, alikuwa anahisi kwamba hizi groceries watu wanazipata kwenye mapango au nini. Yeye wakati anairekodi hii video alikuwa excited tu kwamba anashangaa, kwa sababu nadhani ni kwa namna ambavyo Wamarekani weusi wamekuwa wakionyeshwa Afrika ilivyo, wanahisi tofauti kabisa. Ajabu tu ni kwamba Tiffany Haddish yeye ana asili vile vile ya Eritrea, kwa sababu baba yake ni Myahudi wa Eritrea na ameshakwenda katika nchi yao huko kwa baba yake mara kadhaa. Sidhani kama hakuna nchi nyingine ya Afrika amekwenda. Imewashangaza watu kwamba Tiffany kushangaa kukuta Zimbabwe kuna supermarket kubwa ambayo ina kila kitu ndani yake. Na wengine wakasema jamani, msameheni tu huyu kwa sababu ndivyo anavyofikiria huko Afrika, kwamba pengine bado tunaishi kwenye mapango, tunaishi na wanyama, ndio hivyo yani tuko kama vile the gods must be crazy, eh? Basi wanadhani hivyo kwamba ndio Afrika wanaishi maisha hayo. Ndio maana wakawa wanasema mumsamehe tu kwa sababu ndivyo wanavyofundishwa na TV zao zinaoonyesha hivyo. Hawaonyeshi kwamba Afrika ni iko advanced, kuna maisha, kuna watu wana Lamborghini, kuna watu wana maisha yani kama vile tu uko Atlanta ama uko wapi, eh? Unajua kama SA, eh? Watu wanaishi kama Ulaya kabisa. Kwa hiyo msiwashangae kwa sababu hakuna TV ya Marekani inaonyesha uzuri wa Johannesburg, uzuri wa Nairobi, maeneo yanayovutia ya Dar es Salaam, Kampala, sijui Lusaka, Pretoria na miji mingine mikubwa inayovutia hapa Afrika. Hawaonyeshwi hayo. Wanaonyeshwa tu watoto wakiwa na utapia mlo, vita, wataonyeshwa Eastern Congo kwenye vita kule. Hawawezi wakaonyesha Kinshasa kwamba kuna watu wanaboo kama kawaida wanaishi vizuri, hawawezi onyesha hivyo. Kwa hiyo usimshangae, hiki ndicho yeye amekuzwa akioneshwa kule Marekani. Kwa hiyo akija huku anashangaa kwamba hivi kumbe watu wanaendaga disco huku, watu wanakula maisha, watu wanakula bata, watu wana supermarket kama hivyo ambavyo yeye ameshangaa. Anaenda kabisa kwenye shelves hizi kwamba ona matunda hapo zimo humu, mboga, kwa sababu ni kitu ambacho hakuwa anadhania kabisa kwamba kipo Zimbabwe.
Hey y'all. So I'm out here in Zimbabwe, in Harare, and look at the grocery store. They got a grocery store. It's beautiful. It's beautiful in a grocery store. Look at these organic strawberries. This is what I love. They sell sugar cane, and it is fire. They got the dates on deck. How much are these? $67. Wait a minute. The price is different, but it do look like it's expensive. Look at this grocery store. It's huge. It's absolutely humongous. In Africa, baby. Yeah. Believe it, believe it, believe it, believe it. Africa. Zimbabwe. Uh-huh. Oh, they don't got me. I just like demystifying shit. Look at this. Look at that. It don't smell bad. I'm in the meat department.
Look at that. Look at all that meat over there. Look at that. They got the sodas. They got a whole wall of alcohol. They got a frozen section. Uh-huh. They got all the... This is... Come on. You can make tamales out of that. This... Oh, look at that. Look at that. Unlike the grocery stores at home, they actually sell dishes. Look at that. I mean, some of our grocery stores sell dishes, but not the crystal cups.
Get in the know, come on and get the buzz. We've got it all, the news that's a must. SnS, the place to be, don't you see? We're the number one Tanzania. It's the buzz you need. It's the buzz you need.